Kikosi cha Yanga kimewasili salama bin Salmin hapa Mbombela Stadium, Mpumalanga, Afrika Kusini, na tayari tumeshuhudia kikosi hicho kikipata pitch feeling, kwa maana ya wachezaji kuja kuhisi eneo ambalo watakwenda kucheza na Augsburg hapa kwenye dimba hili. Tayari niko na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, Ali Shaban Kamwe. Kamwe, habari za wakati huu tena?
Ah, safi kabisa ndugu yangu.
Wananchi wamefika hapa, nimeona na nimeshuhudia pitch feeling ikifanyika.
Yes, tumefika Mbombela Stadium, tumeshafanya pitch filling. Augsburg wameshaangalia na wao pitch vizuri, timu zimerudi vyumbani na muda mfupi ujao hapa timu itoka kwa ajili ya warm up. Kwa hiyo taratibu za mchezo kimsingi zimeshaanza, na sio tu mchezo, taratibu za mechi kubwa zaidi duniani siku ya leo Augsburg na Young Africans zimekwisha anza. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Jamal Musiala, Harry Kane, Thomas Muller wako sambamba na mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans Tanzania na Afrika kote, wakiwa wametulia wanasubiri muda ufike waangalie burudani leo.
Nimeona kama umepatwa na pressure hivi mara baada ya kufika hapa uwanjani, ni kweli?
Hapana, sijapata pressure yoyote. Tumefurahi kwa sababu tumeingia muda mmoja na Augsburg na nikawa nazungumza na meneja wa timu ya Augsburg pale, akawa ananiambia kwao mechi hii wameigawa kwenye sehemu kubwa tatu. Amesema mechi hii kwetu sisi kwanza tunafuata mahusiano mazuri kati ya Young Africans na Augsburg. Wameona interaction kubwa kwenye mitandao ya kijamii tangia mechi imetangazwa wanacheza na Yanga, kwao wamehamasika pia na wao kutaka kujua zaidi kuhusu Young Africa, na sisi pia kuna value tunaipata kwenye hilo, kwa sababu watu wengi wasiokuwa na uelewa wanasema Augsburg wana followers wachache, nyie mna followers wengi, kwa wao wanufaika zaidi. Hawa ni watu ambao hawana uelewa. Sisi followers wale wale 200,000 na wa Augsburg, tukipata mashabiki tu pale 500 ambao watakuwa wanafuatilia klabu yetu, watakuwa mabalozi wa klabu yetu, ni jambo zuri kwa kuendelea kuisambaza brand ya klabu yetu. Jambo la pili, amezungumza kuhusu kujua vizuri culture ya Afrika na namna ambavyo wanaweza kupata test ya football ya Afrika. Amesema sisi tumeambiwa Young Africans ni one of the top team Afrika. Kwa hiyo tupate test kwa sababu sisi tukicheza Bundes na kutana pia na wachezaji ambao wanatoka Afrika. Kwa hiyo hapa tutapata kujua pia test ya football ya Afrika ilivyo. Kwa hiyo sisi sasa leo tunasimama kama kioo cha mpira wa Afrika kuonyesha Augsburg level ya Afrika iko wapi. Jambo la tatu, hawa jamaa wamekuja na chief scout wao. Unajua chief scout sio scout wadogo wadogo kwenye department, ni chief scout, mtu wa mwisho kwenye maamuzi kwa ajili ya kung'amua vipaji. Amekuja na wametuambia wapo pia na wao kwenye pre-season, wapo pia kwenye kuangalia namna gani wanaweza wakaboresha timu yao. Ametumia kauli moja tu kwamba you never know Ali, maybe tunaweza tukaona kitu hapa kikawa kina manufaa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo na sisi tumwambie wachezaji hii ni platform nzuri. Unapotoa mchezaji Young Africans ukamuuza Augsburg, you are talking about billions of money, billions of shillings. Kwa hiyo ni jambo zuri pia kwa wachezaji, ni jambo zuri kwa klabu yetu. Acha mechi ichezwe, haina pressure yoyote, wachezaji waonyeshe quality zao, tuuze brand ya Young African, tuuze brand ya mpira wetu, na mwisho wa siku tu enjoy.